Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari njema kabisa. Hii tutazungumza kuhusiana na wabunge, madiwani pamoja na rais ambao tunatarajia wagombee mwaka 2025. Yaliyoibuka tunaenda kuyazungumzia hapa leo. Sikiliza kwa makini, lakini kama hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, naomba usubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari nyeti kabisa njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Taarifa tulizozipata ni kujitokeza kwa wale watakaogombea urais mwaka 2025 ambao watachuana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumepata wale ambao watagombea ubunge mwaka 2025 kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kupitia tiketi ya Chadema pamoja na ACT Wazalendo. Lakini kuna wengi wametaka kurudi katika nafasi zao. Kama tunavyojua, kuna baadhi ya wabunge ambao wako Chama cha Mapinduzi, kwa wale wao wana plani za kurudi katika nafasi zao, lakini ni kipi ambacho kitawaletea ugumu katika kurudi kwenye zile nafasi? Leo ukibaki na mimi hapa, kuna vitu vingi sana utajifunza. Yale yote yaliyozungumziwa utayapata hapa hapa, lakini kama hujasubscribe ni ngumu kupata taarifa kama hizi. Fuatana na mimi Mr. Mzawa ili niweze kukupa habari njema kabisa ambazo tunaenda kuzizungumza kwa siku ya leo. Kupitia Mzawa Media utapata habari njema kabisa. Leo bungeni kuna mambo ambayo yamezungumzwa kadha wa kadha. Spika wa bunge amewataka wabunge wote kutokuwaogopa wajumbe wa kumpitisha katika kura za maoni, kwani wabunge wengi wamekuwa wakipitishwa na wajumbe ili waweze kugombea kuwa wabunge tena kwa awamu nyingine, lakini kutokana na mengi ambayo yanakuwa yanajiri yanajitokeza, yanawafanya baadhi ya wabunge kupoteza nafasi zao. Lakini pia kwa upande wa urais pia kunakuwa na kura za maoni pamoja na vitu vingine ambavyo vinafanyika kwa wajumbe kutaka kupitisha ni nani ambaye anaweza kusimama kugombea urais. Kufuatana na mimi hii hapa Mzawa Media na kuachia clip hii hapa uweze kusikiliza yale yote yaliyozungumziwa. Baada ya hapo, naomba udrop comment, andika kitu chochote ambacho wewe unahisi kitaenda sawa katika post hii. Asante sana.
Wabunge, bunge limeahirishwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kwa ujumla, mawaziri wote kwa utendaji uliotukuka na kufuata maelekezo yaliyotolewa Mheshimiwa Rais. Imefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Niwapongeze wabunge kwa kazi nzuri mliofanya kipindi hiki chote ambacho tuko bungeni. Mmeonyesha umahiri wenu na mmeonyesha mna sifa za kurudi tena ubunge 2025. Msiogope kwenda majimboni, niwaombe, nendeni majimboni. Hiki ni kipindi sasa cha kwenda kuzungumzia faida ambayo tumepata kutokana na uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna miradi ya kutosha ya kuzungumzia, na juzi Mheshimiwa Rais kasaini mradi mwingine wa kuendeleza biashara na reli yetu ya Tazara. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha ufanisi wa diplomasia ya uchumi. Sasa mawe ya Ngaka hakuna shida tena. Mheshimiwa Gwajima, mawe sasa yanakuja na Tazara. Haya ndio maneno ya kwenda kusema jimboni, msiogope, msiogope wajumbe, msiogope wagombea. Mnayo maneno ya kusema, msirudi na unyonge, nendeni mkasifie serikali ya Mama Samia. Na neno la mwisho, ukiishi mbinguni usiogope radi. Naahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 29 mwezi Oktoba 2024.